Yasala yaula. Abedinego yasala yaula omuliro. Abedinego yasala yaula matemo. Barumwa bomwami usale na tsingulu. Balangwa nende Yesu usale khulaula. Usale muroho, usale khulaula. Daudi yakemwa yaula matemo. Daudi na Goliathi yaula Goliathi we. Muchende musale, musale khulaula. Musale muroho, musale khulaula. Omwami balangwa basaya baula. Yusufu Misri yasala yaula. Yusufu Misri yasala yaula. Matemo. Usale nilisubira khulaula.
Haleluya! Kwa ajili ya mafunzo, mbariki, mpatie neema. Kwa Yesu Mkombozi nimeomba. Karibu shika.
Hamjambo wote, jambo ya asubuhi, mko wazima? Naona mngali mkirukaruka, mnarukaruka, najua mna upendo na lakini hata pia mimi nataka kuchanganya na hiyo upendo wenu, niwe pamoja na nyinyi, si ni vizuri? Alafu tukue kitu kimoja, si ni vizuri? Ni nani wamejiandaa kwa kutoa? Ni nani wamejiandaa? Wale hawajiandaa wako wapi? Ule hajiandaa tutampa yeye zawadi. Ni nani? Mko? Asante. Wacha tunataka tufunue kitabu cha kutoa. Mungu asifiwe sana. Semeni haleluya. Nataka tutoe katika kitabu cha Petro, hebu funua Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:8. Nasoma hivi. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu wasifikivu. Mungu asifiwe sana. Muwe na nia moja, wa kuhurumiana, wa kutoa, wa kujua kanisa, kujua mwenzako, kujua roho yako. Mungu asifiwe sana. Watu wa kuhurumiana, si ni watu wazuri? Watu wa kutoa, si ni watu wazuri? Tunataka tutoe na moyo. Nataka nimwambie, mkiwa mnatoa, kuna kutoa kwingi. Mungu asifiwe sana. Unaweza toa ndizi, kuku, mchanga, mawe, kila kitu, hata kama ni mayai, kama ni pesa. Mungu asifiwe sana. Kwa maana kutoa si ati ni pesa peke yake. Tunaweza kutoa chochote ambacho Uko nacho. Mungu asifiwe sana. Vile tu Bishop anahubiri hapa hivi. Hata ukimsaidia hata kitu kinaweza kuwa ni vizuri. Uwangu umejitoa, si ndivyo? Hata ukitoa kila kitu chochote cha kujenga nini? Kanisa. Sikitajenga. Mungu asifiwe sana. Muwe na moyo. Kama hamuna moyo mmoja, mnaweza kutoa kweli? Muwe na fikira. Kama hamuna fikira moja, mnaweza kutoa kweli? Nataka watu wa kutoa wawe na moyo mmoja. Kwa maana ukiwa na moyo mmoja, unaweza toa vyote. Mungu asifiwe sana. Inaweza kuwa kimebaki tu kwa mwili wako ni nguo peke yake. Lakini vitu vya kutoa kama umekuja hapa, unaweza kutoa kila chochote unacho. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Na kama ni pesa, utoe pesa ambapo unaweza kujua ya kwamba hii pesa ilikuwa imenilinda, sasa iende nini? Kanisa. Mungu asifiwe sana. Ilinde nini? Viongozi. Mungu asifiwe sana. Na kununua vitabu, na kununua kila kitu. Hata hii mitambo, hata hii vitu vyote ni kufanya nini? Ni kutoa. Lakini uwe na moyo mmoja. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naweza kusimama. Tusipoteze nafasi. Naweza kutoa. Na wanatoaga kama wamekaa kweli. Hebu tusimame tuone. Kwa miguu miwili. Simame kwa miguu miwili tuone kama tunaweza kutoa. Jipapase tuone. Jipapase tuone. Mahali umeweka pesa. Mahali umeweka pesa. Asante sana kwa wale ambapo wako tayari. Naona mama nao ni watu wazuri, watu wa juu. Ukiona mama anashika kibeti yake ujue ya kwamba hapo kuna 500,000, 2,000. Lakini basi wale wakina Ngatoroka, si ndivyo? Wale watu wanaweza linda mama kama huyu. Mungu asifiwe sana. Akiwa hivi ni nini?
Tusimame tutoe jamani. Yeye amesema tusimame tutoe.
Simama. Tusimame. Tusimame. Tusimame.
Kwaya kama yuko.
Tusimame.
Amen.
Daine mwalale leke mwimbile baba. Mwimbile baba leke mwimbile ya. Amen. Haleluya. Jipigie makofi ukikaa chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Furaha Yesu, haleluya.
Haleluya.
Wale wenye wana furaha jamani.
Ningelikuwa nyinyi ningelifanya haleluya.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina ni Grace Nanga, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani jinsi amekuwa mwema na mwaminifu. Haleluya. Tulikuwa hapa kwa ajili ya matoleo na nikaamini Mungu kupitia katika hiyo hali ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko na ndugu yangu amesoma, amemaliza university, ni second degree, bachelor degree. Amekuwa akitafuta kazi ya walimu lakini hakukuwa anapata. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ninayo furaha ndani ya moyo wangu, maana yale Mungu ametenda mwanadamu hangeweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Miaka nenda, ndugu yangu ameenda for interview lakini alikuwa hapati second chance. Haleluya.
Amina.
Lakini nashukuru Mungu kupitia kwa maombi ya mahali hapa na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu ameona kilio na sikitiko la moyo wangu, ameweza kujibu maombi. Hivi ninapowaambia, Jumatatu ndugu yangu anaenda kupata.
Piga makofi Haleluya. Mtu mwenye wivu apigangi makofi. Piga makofi. Hey. Hey. Yaani wewe unakosa ushuhuda mpaka unakuwa na wivu. Shetani ashindwe. Piga makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo kama umeingia mahali hapa na una jambo ambalo unaaminia, nakwambia na ninakuhakikishia ya kwamba uko mahali pasawa. Wewe amini yale unaambiwa na uyaweke katika matendo, na Mungu wa majeshi aonaye sirini ataenda kujibu kwa wazi. Hayo tu, Mungu awabariki.
Piga makofi ya mwisho. Haleluya.
Maombi ya mama Bishop
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nimekaa karibu mwezi bila kuja kanisani. Bwana asifiwe.
Na.
Nilikuwa na changamoto ya kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpaka shetani akasema hauna kazi.
Ehe.
Niko na kazi katika faith, niko kazi.
Amina.
Naambia mama Bishop niko kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa maombi ya mama Bishop. Mimi nimewasiliananga na mama Bishop. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna wale wananiuliza leo mbona huendi kanisani? Mshirika ukiona mwenzako ako nyumbani usimuulize mbona umeenda kanisani.
Muombe.
Muombe. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilikuwa nawasiliana na mama yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nimetolewa station, nimepelekwa mahali pengine. Hapo mahali nilienda waliniambia, wewe unaendanga kanisa gani? Inaonekana hiyo kanisa iko sawa. Bwana asifiwe.
Amina.
Back of faith. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikawaambia, mnajua mama Bishop Catherine Malenya wa Pendo TV eh? Ah, huyo mama ako sawa. Bwana asifiwe. Ni kazini. Bwana asifiwe.
Amen.
Faith tosha na mbarikiwe.
Alikuwa hapa Jumapili iliyopita na mama kawaida akawaombea.
Akasema tutoe tithe. Kitu ikaniambia sema box tatu. Nikashindwa hizi tatu, kazi zangu zimefunga, nitapata wapi?
Upande wa tiles. Na akasema sasa wamesema tutoe tiles, nitatoa wapi?
Lakini kwa imani wakati aliomba, kazi imefunguka na leo nimeleta 1,000.
Haleluya. Nane kula mtu kubola mtumishi Simon abukule tiles. Box moja ndio hii, mpigie makofi. Muimbe wimbo nikipeleka mahali wanawekanga tiles. Wimbo. Yeah? Okay. Mpaka lazima niulize, nyamazisha hiyo kitu. Rose usema asante, ambia abarikiwe kusudi apate ingine. Karibu karibu. Yes, tunaendelea.
Semeni Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Semeni Bishop abarikiwe. Sababu niseme hivyo,
Abola shira na abola rio.
maombi ya Nyambali niombea.
Amasaka ya musaira.
Semeni Yesu asifiwe.
Se.
Baba abarikiwe. Semeni Yesu asifiwe. Sababu niseme hivyo, maombi ya Nyambali wanaombange na kuwa mzuri.
Yes.
Semeni Yesu asifiwe.
Iko na
Mkutano ya Ijumaa ni mzuri sana.
Amina.
Nilikuja hapa siku ya Ijumaa, Bishop akasema mwenye ambaye anataka kitu anunue afanye nini? Anunue. Sikuwa na aibu. Nilisema tu ache niende mbele hata kama mimi ni mtumishi.
Ukapiga makoti.
Nikapiga magoti.
Good.
Nikaambia Mungu, Mungu, maombi ya Nyambali Bishop ananiombea. Mungu afungue njia.
Yes.
Semeni Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kumaliza tu mwezi mmoja, chenye ambayo nilikuwa nataka nilipata.
Aha. Piga makofi. Amina.
Nilikuwa na matumaini ya kununua shamba.
Amina.
Kwa kusema kweli, nimesafanya kwa barabara siku mingi, nilikuwa nataka mahali ya kufanyia kazi na nimezanunua.
Aha. Hallelujah.
Semeni Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefanya kazi yoyote nabakia tu kuche.
Uche.
Semeni Yesu asifiwe. Mkutane Ijumaa, wenzangu, mandugu zangu, marafiki zangu, msichelewe kukuja mkutane Ijumaa. Mkutano Ijumaa iko na maana sana. Semeni Yesu asifiwe. Mungu ambarikie.
Mukupelezi kofi. Haleluya. Nashukuru jina lako nikisema na asante. Umekuwa mwaminifu kwa wale wametoa ushuhuda. Baba, usimame nao watasema asante. Kuna wengi wanahitaji kutoa ushuhuda. Baba, watendee wakutolee ushuhuda. Mapepo kuwafungia nje na kemea toka. Kwa Yesu nimeomba. Piga makofi ukikaa chini pole pole.
Mstari wa 12 Biblia inasema ya kwamba basi inueni mikono yenu inayolegea na kuimarisha magoti yenu yaliyo dhaifu. Endeleeni kutembea katika njia iliyonyooka ili kile kilicholemaa kisiumizwe mbali kiponywe. 14, jitahidini kuishi na amani na watu wote, ishini maisha ya utakatifu, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakayemuona Bwana bila maisha kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana, taendelea kuonana.
Sasa hatari imefika. Wangapi tulikuwa hapa nao jana? Ulibarikiwa? Umebadilika nyumbani hapa bado ni ule ule. Haleluya. Umechemshia mzee maji. Umewacha kufura kwa nyumba. Sasa tunaanza hiyo. Tunataka tuendelee na mafundisho yetu na tunaenda na vile Roho wa Mungu atatuongoza tuweze kujipimia. Kwa hivyo tunaanza na kitabu cha Ezekiel 13 mstari wa 17. Na wa kusoma utakuwa sharp sharp sana kwa sababu ni vitabu mingi na tena tunafundisha muda mrefu. Tunasoma hiyo tu 17 peke yake. 13, 17.
Basi tasikiliza maandiko Yesu wa Bwana, Ezekiel 13 mstari mdogo 17 inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabiri kwa akili zako zao wenyewe, utabiri juu yao.
Unaona Biblia inatuambia kwamba pindi, haijasema watu. Pindi ni watu kama sisi. Bwana asifiwe. Kaza uso juu yao uongee nao. Kwa sababu shida kubwa, shida ambayo iko katika hii dunia inaletwa na watu wawili, mwanaume na mwanamke. Hawa watu wengine hawana shida, lakini mama na mzee ndio wanaleta mazuri ama mabaya. Bwana asifiwe. Ukiona kama boma liko na shida, mama ndio mbaya ama mzee ndio mbaya. Kwa hivyo hao watu wawili ndio tunafaa kujua kama wewe ni binti ama wewe ni mama, unataka kukaziwa uso na kuambiwa waje unabii wa uongo. Maana huwa mnatabiria wazee wenu, mnawatabiria mambo ambayo hakuna. Unamwangalia tu unaanza kumtabiri. Bwana asifiwe. Biblia inasema waje kutabiri mume wako mambo ambayo hakuna. Tunaendelea. Soma hiyo alafu wachia hapo tuende ingine.
18. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono,
Unaona wanawake wamekosa kuwa na hekima na utaratibu, wanataka kutumia madawa. Wanataka kutumia madawa ili wapendwe. Lakini Biblia inakwambia ole wako, ambayo wewe saa hii umeshindwa kuwa na upendo, umeshindwa kufuata utaratibu wa mama, unataka kutumia madawa. Madawa ukipatia bwana yako, wakati itaisha mtawachana. Na ukimpea upendo na Mungu awe amepatanisha wewe na yeye, utaishi na yeye miaka yote. Kwa hivyo ni vizuri uishi na yeye kupitia kwa upendo kuliko kutumia mairisi. Wale ambao wameshona mairisi imejaa kwa nyumba zao, kwa miili zao, leo tunataka kutubu hapa, irisi ikatike, ianguke chini, uweze kuitia upendo wa ukweli. Endelea.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
So unaona wanajifanya, wanajipamba. Lakini kule kujipamba, kumbe wanajipamba kuwinda roho za wanaume wengine. Hawajipambi kwa sababu ya maisha yao mazuri ama kwa sababu ya nyumba zao. Mtu kama huyo, kama uko hapa, Roho wa Mungu anasema jipambe kwa ajili ya kufurahisha Mungu na mume wako. Sio kufurahia mume wa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Sio yule mume ambaye mnafanya naye kazini ndio unajipamba, unajiangalia kwa kioo, unaenda kujipamba kwa sababu yake. Biblia inasema ni makosa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea up na hiyo.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Basi wajia hapo, Mungu amana bariki maandiko. Unaweza pata mama mmoja lakini amezaa na wanaume wanne watoto. Wanasema utawinda roho za watu wangu mpaka lini? Sawa sawa. Utawinda roho za watu wangu mpaka lini? Wewe mama mmoja uko na mtoto kule Bunyore, ukatoka Huyo mwanaume ni mbaya, umezaa mtoto mwingine wapi? Hapa. Umetoka tena umeenda kwingine, wewe mmoja. Hizo roho kama nyingine ziko na shida. Shida ambao wako nayo ni gani? Wewe vile uliweka hapo mtoto, unajua kitu ambayo nimeona ama najua. Wanaume huwa wanatetea watoto wenye hawana mama kuliko watoto wenye mama hapo. Na hiyo kutetea huwa inaleta chuki katika familia. Kwa sababu mama anaanza kuona kama unapenda huyo mtoto kuliko yeye, na inaanza kuleta vikwazo. Sasa unawinda roho za hao watu mpaka lini? Bwana asifiwe. Utawinda ama utabadilika leo? Hata ukitaka kubadilika lazima tu utabadilika. Sababu kubadilika ndio dawa. Usipobadilika utaendelea kuwa na maumivu. Tuendelee kuwa na maumivu ama tubadilike tukuwe na amani? Tunaenda kitabu cha pili. Nimekwambia mimi nitafundisha tu mambo ya ndoa. Kitabu cha pili. Kwenye mlele mama kuna wamama wale ambao wako na heshima na kuna wamama wana heshima. Kitabu cha Danieli 12. Hii imeshika wazee na wamama. Hii mafundisho yanafundisha watu wangapi? Wawili. Sifundii mtu mmoja. Danieli, kama umepata sio kimoja kimoja. Tunasimama 12 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Danieli 12 tunaanza penyewe inasema.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Si unaona wanasema kwamba kuna wakati ambaye taabu itakuja kwa maisha ya mwanadamu. Ile taabu hajawahi iona na hajawahi pitia. Na kama wewe mama unajua taabu ilikupata wakati ulioleka, ndio ulianza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Wakati ulikuwa kwenu ulikuwa tu unakula, unaoga, unaenda kufanya nini, lakini ulipooleka ukaonekana sasa umeshikwa mateka. Bwana asifiwe. Taabu ya kwanza ukapata mimba. Haleluya. Unaanza kutapika, kukula mchanga kama nyoka nini, ukapata taabu. Bwana asifiwe. Ile taabu ni ile ambayo hujawahi pata, lakini ulipata wakati uliamua kuoleka.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Basi Mungu abariki maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema katika hao walalao katika mavumbi wakitubu wakilia, kuna wengine wataamuka wafanikiwe katika maombi yao, na kuna wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Kudharauliwa kwako ni wewe umeoleka na ukakosa kuwa na utaratibu na akili na hekima ya kulinda nyumba yako. Sasa wewe kazi yako tu ni kupiga kelele, hata unaweza toa siri ya ndani ya nyumba yako unaanza kutangazia watu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo mengine ya nyumba yako haitakikani mtu yoyote kujua. Ambia mwenzako wewe. Haleluya. Wazee mko na tabia mbaya, wamama mko, kuna mambo ambayo itakikani mtu mwingine kujua, yako wewe na mume wako na nani, sababu ni mambo ya aibu, na wakati unaitoa inafanya hata wewe unadharauliwa. Hawatadharau tu mzee, watakudharau hata wewe. Wanasema unajua huyu mama ndio bwana yake anafanyanga hivi na hivi. Sasa utakuwa umepata sifa ama aibu? Kwa hivyo kuna mambo ambayo kuanzia leo utanyamaza nayo. Mtu mwenye unaweza ambia tu ni pastor. Unajua kuna mtu alisema hapa mambo mpaka nilishindwa kuongea, nikawaambia tu tokeni kwa hii kanisa. Na tena walikuwa watumishi wakaenda. Yaani hiyo mambo niliangalia nikaona nikisema ati naenda kufanya counseling na counseling pale, mtu mmoja ataenda kujiua. Kwa sababu ananiambia mambo ambayo mimi nashangaa. Hiyo inaweza kuwa namna gani? Bwana asifiwe. Inafaa kila mtu ujue, hata kama umeona mke wako hako na tabia fulani na hiyo tabia haikupendezi, ambia pastor. Usiende kuambia jirani Ama ndugu yako ama dada yako. Tena wewe mama, ukiona bwana yako ako na tabia ambayo haikufurahishi, wacha kulialia ukiambia watu. Ebu enda ambia pastor, mkae chini, mfunge, muombe kwa hilo jambo, na Mungu atabadilisha huyo mzee, Mungu atabadilisha huyo mama. Lakini ukienda kutangaza unaharibu na unaleta aibu. Unajua kuna mambo ambayo unaweza ongea na hiyo mambo itafanya sasa wewe watu wanaanza tena kukutusi. Unaona huyo mama ndiye anasemanga saa yote bwana yake. Lano ndeisha. Hata ukifanya watu wanakujua tu uko na tabia mbaya. Wanakujua. Haleluya. Tena wakikuona ukikuja anasema achana na huyo, huyo ndiye anapenda tu kuongea mambo ya nyumba yake. Wacha tu vile anakuja utaona. Ni wingi hao. Babola bakako kutuna na mwenyewe. Alafu mwenyewe una Haleluya. Na hiyo maneno najua mtu anatokaga nayo akiwa mdogo, tabia ya kwanza tu. Ni kwa yako. Na anaanza. Anakuwa tu hivyo. Ukiona katoto kama hapo chapa. Maana kataleta shida sana. Haleluya. Lakini wewe ni mtu mzima unataka tukuchapa ama usikie injili na ubadilike? Haleluya. Yaani mambo ambayo nakwambia usiseme, sitaki kutaja maana hapa tumechanganyikana. Unaijua. Kuna mambo mengine hata yaani unavumilia ili uitwe bibi ya fulani. Unajua tena kuoleka hapa, unaoleka hapa, we mwenyewe ndio unajiaibisha. Kila mama ambaye amekaa kwa ndoa miaka zaidi ya miaka 5, huyo ni mama ambaye anatakana apewe max. Hakuna ndoa mzuri na hakuna ndoa mbaya. Ndoa mzuri ni wewe, ndoa mbaya wewe. Ama unafikiriaje? Haleluya. Unajua mwanaume hawezi kujenga boma, wenye wanajenga ni wamama. Ukiambia mzee tufanye hivi, si wewe ndio umejenga, umempea ushauri. Na wazee wengine ni wakali, wataki hiyo ushauri. Wewe endelea kumuombea na kumwambia Bwana asifiwe. Lakini kutoa mambo ya nyumba yako nje na hatari. Sasa wenyewe mbona kuwa kama kana. Haleluya. Wacha tu nishike ulimi watoto wako. Tuende kitabu kingine. Tunaenda kitabu cha Ruth 2 mstari tunaanzia 12. Unyola za yes no single, si ati mtu mmoja. Ndio tuenda haraka haraka. Ruth 2 mstari wa kwanza hujapata soma.
Bwana akaujaza na kazi hiyo yako, nawe upewe thawabu kamili ya Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako.
Unaona aliburudishwa moyo kwa sababu alifanya nini? Alifanya mema na akapata kibali. Unaweza pata kibali kwa mume wako, kwa mkubwa wako wa kazi, kwa mkubwa wako wa kanisa, kulingana na matendo yako. Bwana asifiwe. Matendo yako ndio itafanya wewe upate kibali. Na matendo yako kama ni mbaya, hakuna vile unaweza pata kibali. Tena wewe kama unataka kuwa na majivuno, kuna kitu ambacho kitakushusha. Mlelamo, kwa mfano, unaona katoto kasichana kakiwa bado kako kasichana kanakaaje? Kanatembea kamejiona. Lakini vijana nao ni wembe. Sawa? Anakatai mtu anaweka mimba kameshaisha. Kamefanya nini? Amekamaliza dakika. Sasa hata wewe kuna mambo ambayo inafaa ujichunge nayo, isije ikakumaliza kama mama ama kama mzee. Bwana asifiwe. Usipojichunga na kukaa katika utakatifu na kujiheshimu kama Mkristo, kujiheshimu kama baba, kujiheshimu kama mama, utajikuta umeingia kwa mambo ya aibu, na hiyo mambo inakushusha, hautakuwa na kibali. Sawa sawa. Hata kama si kanisa, tukirudi kifamilia, tunaweza kuwa na kama mluha wanahitaji sherehe. Sawa sawa. Sherehe tukiwa nayo kwa boma ya familia, nani mwenye wanaambianga apike? Nani? Kila mtu.
Kila mtu kwa hiyo boma, mwanamke yoyote anaweza pika? Mama ambaye alioleka na akakaa pale, hajawahi enda nje ya ndoa, hajawahi fanya nini, ndio wanachakuanga kwa boma, yeye ndiye anapika, sababu wanamwamini kwa hiyo familia na watu wote wamemwamini ni mama mzuri. Bwana asifiwe. Sasa wewe kwa familia yako unaweza pika hiyo? Unaweza chaguliwa kupika kweli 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 kweli? Haleluya! Sasa sisi hata hapa katika kanisa kuna watu tunaangalia, tunaona huyu mshiriki, huyu wacha tuendelee kumwombea, huyu naye hatutakuwa na yeye, tutakuwa na yeye miaka kidogo, atafanya nini? Kwa sababu tu tunakuangalia tu mwenendo wako, kutamka kwako, matendo yako, vile uko tu, eh? Na tunakujua wewe hapana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka tujue kwamba tutaamka na aibu ama tutarudi kwa hii kitabu cha Ruth tupate kibali. Wangapi wanataka kupata kibali kwa Bwana? Ukipata kibali, maombi yako itafika. Tunataka tujue kwamba wewe mama ama wewe mzee, watoto wako hata wakisoma wanafika mahali wanakuwa walevi. Haleluya! Wawezi kufanikiwa katika njia zako, maana wewe pia ni mchawi, uliroga watoto wa wenzako, hukutaka wasome, na wewe pia hiyo laana ikakuja ikaleta shida katika boma lako, pia wewe imekupata. Sasa tukiokoka tunatubu vitu kama hizo ili tuweze kuwa watoto wa mama ambao tutapata kibali na wa mama ambao tutafanikiwa, wazee ambao tutalinda boma zetu vizuri. Sawa sawa. Unajua kazi ya mama iko, kazi ya mzee iko. Kama wewe ni mzee na umewacha kazi yako, aibu kwako. Kama wewe ni mama na umewacha kazi yako, aibu kwako. Bwana asifiwe. Unajua kuna wazee wajui kazi yao. Ni inafaa mtengenezewe semina na mwambiwe bila hawa watoto mjue. Kuna wamama wajui kazi yao, lazima waambiwe wajue kazi yao. Pana ingilia kazi ya mwingine. Haleluya. Wewe kuenda kuangalia mzee ameenda kuoka na kuenda kuchukua longi kuangalia kwa mfuko ni kazi yako? Hiyo ni kazi yako. Wewe unangoja tu akienda kwa bafu, umeshaenda kwa mfuko, umeangalia vitu zenye ziko, umerudisha tena. Kichwa yako ni mzuri. Mpaka umefanya mzee akienda kuoga anaenda na vitu. Tena akirudi bure na hatari. Haleluya. Najua ako mahali, hebu muangalie. Hiyo si kazi yako. Kuna kazi yako na kuna kazi ya mzee. Sawa sawa. Mzee naye hapo tu mwenye anangoja tu mama akitoka ameshachukua simu. Sasa ata nini tu? Huyu mtu mwenye anaitwa nani? Fulani ni nani? Sasa mama anajiba na sasa huyu amejuaje fulani ako kwa simu? Vitu kama hizo ni vitu ya utoto. Ukija oleka, amini bwana yako, bwana yako akuamini na mkae. Mkae kwa imani. Bila uaminifu katika ndoa, hiyo ndoa ni bure. Bwana asifiwe. Maana kila mtu atakuwa akiwazia mwingine mabaya yenye hakuna. Lakini uaminifu ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo kuanzia leo amini bwana yako hata kama hajakuamini. Na wewe bwana amini bibi yako hata kama hajakuamini. Kwa sababu hiyo uaminifu itafanya wewe baraka zitakuja kwako. Unajua mtu mwenye uaminifu anabarikiwa. Na lana nishikira anodo la siku hizi wamama wamebarikiwa. Hey, hata niliwaambia jana wakuweko na biashara bana, kaa tu. Sukari imeisha. Maziwa imeisha. Yaani ulumlema. Wewe ni kiwete. Wewe ni kiwete. Haleluya. Ndio unaona wanaume wengine waliumbwa na roho mbaya ya hasira. Sukari imeisha, magari imeisha, bebe wakuwa kama wingu. Yaani unaimbianga bwana yako kitu kimoja. Hakuna siku unamwambia leo sukari na kesho umwambie kitu kingine. Wamenya niwaambie sukari imeisha, nini imeisha, nini imeisha, nini. Hata vitu zingine huwezi nunua. Hata wamama wengine sasa hivi bado wanaomba chumvi. Niliona mwingine bado anangoja aletewe makaa. Kama hajaletewa makaa anasema hakuna kukula, sina makaa. Bwana asifiwe. Sasa wewe kuletewa makaa ndio umeharibika.
Kiasi, yani kichwa yako sijui mama ndiye alikulea ama ulilelewa wapi. Wale mama alilea mkono. Waje kusengenya huko nyuma. Mtu ambaye alilelewa na mama inua mkono. Inafaa uwe na hekima ya hali ya juu. Bwana asifiwe. Wale mwenye walimlea na nyanya. Inua, wewe ndio tutaombea sana mahali hapa. Inua. Haleluya. Mtoto mwenye amelelewa na nyanya na mwenye amelelewa na mama na baba kuna tofauti. Wa mama na baba alichapwa viboko mpaka akajua. Wa nyanya ni kutuda tuda kitu kidogo. Na ukioa bibi kama huyo atakusaidia nini? Wale wa kutuda tuda mkono. Mkono. Haya. Tunaendelea. Mimi natakana tu hivi alafu tumalizane. Sitaki kuweka kwa roho yangu. Tumalizane.
Ingawa mimi si kama mojawapo ya wajakazi wako. Tena wakati wa chakula huyo Boaz akamwambia, karibu kwetu ule katika mkate wetu na ulichovye tonge lako katika siki yetu.
Sasa hii kitabu tunataka tuendelee, utaendelea kusoma nyumbani. Inasema ya kwamba mwanamke mzuri akioleka ni mara moja. Wale ambao walioleka na bahati mbaya wakatoka pale ulienda, tulia pale. Bwana asifiwe. Hata upitie makali, tulia pale. Maana walikuwa wawili. Mnawajua, mnajua nani? Ruth na nani? Bwana asifiwe. Huyu alisema mimi vile nilikuwa nimeoleka, hata kama kijana mwenye nimeoleka amekufa sitoki. Lakini ukisoma hiyo maandiko utakuta wanaume ni kama fisi. Wanaume ni kama fisi. Haleluya. Maana ilifika huko mbele huyo mwanamke, wanaume, mama anasema wewe utoka hapa. Na kuviana mwanaume anasema si uwache tu akae. Kumbe huko mbele itakuja kumletea nini? Ama hujasoma hii kitabu? Bwana asifiwe. Siku moja alikuwa amelala akajikuta huyo bibi mkwewe ameenda kwa blanketi yake amejifunika pale. Kwa hivyo mambo ambayo unajua tu inafaa utatue, tatua, waja kuficha, tatua. Ukificha itakuja kuletea shida huko. Kwa hivyo kabla ufikie hiyo mabaya, tatua leo. Haleluya. Sasa huyo mwanamume akashindwa. Hey, unaona mkwe na amekujaje kwa matandiko yako? Na mama si alikuwa anasema, mama anaitwa Naomi. Alikuwa anasema enda, na yeye amsaidii kusema enda. Sasa mwenye alisema enda akakuwa adui, mwenye alinyamaza akajikuta kwa majaribu. Kwa hivyo wanaume wako na majaribu sana. Haleluya. Pia kuna kitabu kingine hapa, mwanaume mmoja mtoto yake alikuwa ameoa msichana. Na huyo msichana akaenda. Vile alienda huyo mwanaume alikuwa anatembea akakuta amekipamba, amekipamba na amekifunika. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Alikuwa amekifunika, amekifunika, amekaa kwa barabara. Sijui hiyo wakati wanawake walikuwa wanakaa kwa barabara. Tena akachukua mkufu yake akavalia huyo baba mkwe. Akamchukua. Baadaye vile alimpeleka nyumbani ndio akatoa hizo vitu, ikaonekana kwamba kumbe ni yule mwenye alikuwa msichana mwenye alikuwa ameoleka kwa kijana yake. Olala, mambo yenye mnaficha itakuja kuwaletea shida. Bwana asifiwe. Hata kama wewe unalala sina haja, mimi nimalize kazi yangu niende nyumbani. Wewe lala. Kama unataka shuka tukuje tukufunike pale. Ilikuwa aibu ama ilikuwa furaha? Kwa hivyo wanaume inafaa tukue makini sana na mambo yenye tunafanya. Kila mwanaume kuwa makini na ukuwe fahamu. Waje kufanya fanya tu vitu ati kwa sababu ya tamaa. Ambia Mungu akuondolee tamaa ya mwili. Haleluya. Niliona mpumbavu mwingine mhubiri anasema ya kwamba ati wokovu inaanzia hapa kwenda huko. Hapana, shetani ashinde. Okoka mwili yako yote. Ndio utakuwa Mkristo ambao unapendeza Mungu. Haleluya. Unaona hii maneno inaleta aibu, aibu ndogo ndogo. Mbona huyo mtoto wake tu aende awekwe hospitali, usae tu uache huko. Mlalamu olamle. Kene yoliswa badilika kuwa sawa sawa.
Hataki kusikia. Eh? Haya, kama mnasikia wacha tuendelee. Tunaenda kitabu kingine. Kila kitabu naongea mambo mawili natoka, matatu manne natoka. Tunaenda kitabu cha Mithali. Sawa sawa. Fungua kitabu cha Mithali 19. Tunasoma tu mstari mmoja wa 8 hapo. Alafu mwingine naye kama huyu anasoma, mwingine naye tafuta kitabu cha ambayo kinaitwa Sefania. Sefania 1 mstari wa 7.
Mithali 19 mstari wa 8. Soma kwa uwezo wa Bwana. Apataye hekima hujipenda nafsi yake, ashikaye ufahamu atapata mema.
Apendaye nafsi yake atashika mafundisho, na akishika mafundisho atapata hekima, na akipata hekima nafsi yake itakuwa sawa. Unaona kama mtu amekosa vile anajifanya fanya, ama hujaona hata katoto kakikosa kanakuja kanajificha wapi? Ndio utapita ukute kako huko ukaambie mbona umejificha? Ndio ukaite, si ndio? Hata nyinyi mnafanya hivyo kwa Mungu wenu. Wakati mnatenda dhambi, mnaanza kujificha kuja kanisani, mnaanza kujificha kwa maombi, mnaanza kujificha mkiona bishop mnatoroka. Bwana asifiwe sana. Lakini tunataka leo tupate hekima na ufahamu. Na hiyo hekima na ufahamu ni kuamua kusema mambo yetu ambayo tulifika miaka mingi. Leo tufungue midomo yetu na roho zetu, tuweke hiyo maneno wazi ili tuweze kusamehewa na tubadilike, tuchukue hatua mpya. Haleluya! Shetani toka! Atuendelee hapo.
Sefania 1 mstari wa 7 inasema, nyamaza kimya mbele za Bwana Mungu, kwa maana siku ya Bwana i karibu, kwa kuwa Bwana ameweka tayari dhabihu, amewatakasa wageni wake.
Na yani kuna watu wanapenda kupika pika mdomo. Yaani asipoongea kwa mwingine hawezi lala. Asiposengenya jirani yake hana amani. Hata kuna watu wengine wako na makampuni ama wako na biashara, lakini wafanyakazi wa pale utakuta sasa mama akienda anasengenya mzee wake na wafanyakazi, ama mzee naye anaongea mambo ya nyumbani kwa kazi. Hiyo ni makosa. Haleluya! Weka X. Mambo ya nyumbani nyumbani, pana peleka kanisani, pana peleka kwa kazi, maliza nyumbani. Kuna mambo rutoko rutoko ambao unafaa kumaliza. Halafu ukuwe tu mtu sawa sawa. Sasa hapa wanasema kwamba tusiwe watu wa kubayuka bayuka na kuongea mambo ambayo hakuna. Jana niliwaambia mtu mbaya hawezi kosa kwa hii kanisa. Kila kanisa, kila familia, kila kampuni kuna mtu mmoja tu wa kusumbua. Na akitunga maneno sijui anawekanga sukari, hiyo maneno inakuwa tamu na inashika kwa kazi. Bwana asifiwe. Huyo mtu hata hapa hapo wa kutunga tu maneno ya uongo na kuongea kuhusu kanisa hawezi kosa. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuongea kwa pastor hawezi kosa. Wa kuongea kwa nyumba ya mama kanisa hawezi kosa. Haleluya. Mimi ni mama, niko na miaka yangu, saa hii niko na 56. Niko karibu kufikia miaka 60 vile niko hivi. Si ndio? Unaniambia nichunge mtoto wangu wa miaka 30, nitamchunga namna gani? Kazi yangu ni kumwombea na kumfundisha. Asikie amani kwake, akose shida kwake. Lakini hiyo haiwezi nizuia kutumikia Mungu. Hey, ati mpaka vile mtoto wangu atawacha pombe ndio nikuje kuwa pastor. Kweli? Bwana asifiwe. Na maneno kwa mdomo kwa washiriki inatokanga wapi? Yaani mko na maneno mengi halafu imewazuia kupokea baraka. Najua ukiwa mtu wa maneno mengi inazuia wewe huwezi barikiwa. Ukiwa mtulivu unapokea baraka zako kwa njia mzuri. Kwa hivyo tuwache maneno mengi, vile Sefania anasema tubadilike katika jina la Yesu. Hey. Tunaenda kitabu Kumbukumbu la Torati. Alafu nitaenda ya kuhubiri ya mwisho kabisa nikimalizisha ya Joshua. Kumbukumbu umepata?
Kumbukumbu la Torati 19. Tunasoma tu mstari mmoja. Halafu sasa tunaenda kitabu cha Joshua na tunahubiri pale, tutakuwa tumemaliza mafundisho yetu ya siku ya leo.
Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa kwanza. Bwana Mungu wako atakapoyakatilia mbali hayo mataifa yenye nchi akupayo Bwana Mungu wako, nawe utawafuata na kukaa katika miji yao na katika nyumba zao.
Si unaona Mungu anafika mahali atakukataa kwa matendo yako ambayo unatenda. Sasa kabla Mungu hajakukataa, umeletwa kanisani ufundishwe ili uweze kubadilisha nia yako, Mungu akaweze kuendelea kudumu na kukaa katika maisha yako, kwa sababu Mungu akitoka akuache hautaenda vizuri. Na watu ambao wanakufa hata kama hawajaokoka wanarudi kuwa mapepo kwa watoto wao, wanarudi hata kusumbua makanisa, maana wanafukuzwa kule mbinguni. Rudi uombe msamaha. Bwana asifiwe sana. Sasa ni vizuri kuangalia kama wewe Mkristo ambao uko kanisani, ni kitu gani ambacho kinanifanya kama mama, kama mzee nikose kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu? Mungu anaponiangalia anaona utukufu ama anaona aibu? Anaona nimeokoka ama sijaokoka? Sasa tunataka tujue ya kwamba mama ni msingi wa boma, maana uko na kazi mingi ambayo umepatiwa katika hiyo familia. Haleluya! Kupika chakula ni nani? Kufua nguo ya mzee, kupiga pasi, kukunja, kumpangia pale akitaka kutoka. Tena atakwambia tunataka, sababu anajua hiyo si kazi yake, umpe, si ndio? Bwana asifiwe. Kwenda matana tukuzaa kama ni operation. Wewe umeonako mzee akienda kupasuliwa atolewe mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama, uko na majukumu, na hiyo majukumu inafaa uitunze kwa furaha, uitunze kwa amani. Kuna wamama wengine anakaa kwa ndoa kama alilazimishwa kwa hiyo ndoa. Kaa kwa ndoa kama mwenyewe ulikubali ukaenda kwa ndoa, hakuna mwenye alikulazimisha kwenda. Halafu kuna wazee wengine anakaa na wamama, halafu wanatembea huko nje wakiona wanawake wazuri wanaanza kufananisha, anasema ningetulia kidogo, si ningeoa huyu kuliko ule ambao ako nyumbani. Wewe huyo yeye ako na mwenyewe, na wewe ile wakati ulioa ndio ilikuwa wakati wako, na yule mwenye ulioa ndio Mungu alikupea. Ukitunza pia yeye ako smart. Na kuna wengine na hata wako na mafuta mazuri, wako na nguo, hata kujipaka ni shida. Kuvaa nguo hiyo. Bwana asifiwe. Akienda kununua nguo ananunua nguo kama ameomba jirani. Akivaa ni kama alio nunua nguo uvaa itoshe kwa mwili. Kaa msafi kila wakati. Hata ukijenga kama mmekaa na mzee mdomo inanuka. Hata mzee wengine hawataki kusukua tena meno. Kaa tu kama mama, kila kitu kuwa safi na utapendeka na utakuwa sawa kuliko kusukumwa sukuma kama ulilazimishwa kwa ndoa. Bwana asifiwe. Wamama wazuri ni wale ambao wanafikiria. Mama ambaye anafikiria hapa ni nani abebe mkono? Mama ambaye anafikiria ako wapi? Haleluya. Si unaona hakuna kanisa mzima. Mama ambaye anafikiria vile boma lake litakuwa smart. Haangalii mambo sana, oh. Anaangalia vile anaweza kuwako na kang'ombe kake hapa kunywa maziwa. Bwana asifiwe. Yaani mama lazima uweke kufikiria. Maana niliwaambia jana sisi wamama waliambiwa ni wasaidizi. Sasa msaidizi yani mfanyakazi na mwenye na tajiri, nani anafanya kazi mingi? Sasa wewe uliitwa msaidizi. Kwa hivyo wewe kazi yako ni mingi na bwana yako ni boss. Boss kazi yake ni kukuja kuangalia kazi na kuleta chakula na kuleta mavazi mazuri. Haleluya. Lakini kama wewe umejiweka boss na huleti chochote, sasa utakuwa boss gani? Haleluya. Tangu ununulie bibi yako nguo ni miaka ngapi? Tangu tu uende tu na ununue Nguo na uletee bibi yako, mwambie jipimeko hii nguo. Mama fulani, jipime hii nguo. Wewe ukiangalia mzee mwenye uko hapa ni miaka ngapi? Yenye imepita. Haleluya. Wala hata wamesahau miaka yenye walinunua. Mkono tu, usiogope. Mungu anakuona. Mkono. Haleluya. Unajua kama wewe ni bosi na majukumu yako imekushinda, tunakunyang'anya hiyo cheo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni lazima upende huyu mama. Unajua mama ni watu hatari. Usipompenda atakusumbua. Mmesikia yako mama mwingine amechukua dawa apatie bwana yake ampende, bwana yake akakuwa nyoka. Wangapi walisikia? Kwa sababu unamtusi, unampika, umsaidie, umpendi. Hata anatanganywa na watu. Ukimpenda hata mtu akimwambia anasema hapana, kwangu mimi niko sawa. Hiyo dawa sitaki. Lakini wewe unamtesa mpaka shetani anamtumikia vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wazee tuna majukumu yetu, wamama kuna majukumu yetu. Unajua kuna wazee wako na akaunti na hata bibi hajui. Nofwa. Hiyo pesa itaenda hivyo. Haleluya. Hiyo vitu zako zenye umefika zitaenda. Kama ulizaa watoto na umefika mama watakuja kwa matanga, atasema hawajui. Na itasumbua. Sasa turekebishe maneno. Turekebishe mapema. Haleluya. Kila kitu yetu tuweke wazi. Tusiwe na upingamizi katika maisha yetu kule penye tunaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna muda alikuwa anapenda kuhesabu hivi pesa kwa mfuko hapo. Ikaanguka kwa choo. Kwa choo utatoka. Hesabu tu kwa meza pesa yako, kwa hapo ni kwako. Nyumba ni yako. Haleluya. Mama hawezi kukunyang'anya, ukimpea atasema asante, usipompea atasema asante. Kwa hivyo wamama mmepotea kwa sababu ya kuwa wa kuongea sana. Wale wanaongea sana, punguza mdomo. Tena tulijivunia tukaona kwamba tajiri yako na marafiki wengi, maskini marafiki wake ni wachache. Watu wengine wanakuja tu kwako kukuenjoy. Bora tu wapate hapo sukari ama wapate vile unafikiria, hakuna wana haja na wewe. Kwa hivyo maneno yetu tutafanya nini? Haleluya. Tutanyamaza nayo na tuombe Mungu atusaidie. Sawa sawa. Kama bwana yangu amelema mkono, nimesoma maandiko siku ikasema mkono ya mtu ilitolewa, akaomba sana ndio ikarudishwa. Si wanasema huyo ni bibi ya yule mzee mwenye anakuanga hana mkono. Ama wewe ndio unatusiwa, si ndio? Haleluya. Huyo mzee ukimchafua wewe ndio watu watatusi. Watasema huyo ndio bwana ya fulani mwenye anapenda wanawake wengi. Ako na wanawake wengi. Haleluya. Mzazi fulani alienda kuoleka kwa huyu mtu kwa nini? Alienda kuwa mke namba 5. Tena wanawake kama uko nao punguza, wapaki wale unaweza tunza. Usiongeze tena. Na kuna akili ya watu wanaume fulani, akili yao Mungu aliumba ya mwanamke. Kuna mshiriki juzi alinifurahia, alisema mimi akili yangu Bishop ni ya mwanamke. Wacha kujiweka kwa kitu yenye uwezi kwa sababu umeona watu wanafanya. Hey, wewe Bwana asifiwe. Usifanye kitu kwa sababu watu wanafanya. Fanya kitu kwa sababu unaweza kufanya. Hata sheria ya Kenya inasema usioe wanawake wengi kama hautawatunza. Haleluya. Kama ni sukari kilo kilo wanawake watano, wewe sahi sukari kilo ni 200 sahi 40. Wewe utatoanga wapi? Haleluya. Haleluya. Nguo naye sahi imeenda kabisa. Mtu tu ndiye avae nguo mzuri na elfu ngapi? Sasa wanawake wanne na 20,000 ndio ununue nguo. Sababu ni lazima ununue nyumba zote. Usijiweke kwa maneno yenye itakusumbua. Ambia mwenzako kuanzia leo acha. Haleluya. Shetani toka. Basi tunaenda kitabu cha Yoshua. Najua mmekasirika. Endelea. 23 mmepata.
Mstari wa 23 mstari wa kwanza tunataka kusoma kuhusu kubarikiwa na tunamalizia pale 23 kuanzia mstari wa kwanza. Endelea.
Kitabu cha Joshua 23 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote.
Yaani kuna kila mtu kwa maisha yake huwezi pata raha hivi hivi, lazima upigane vita. Baada ya kupigana vita ndio utafika kwa raha. Na kuna vita tofauti katika maisha ya mwanadamu. Pengine ulizaliwa katika laana, yaani damu ya ukoo wenu ni ya umaskini. Utapigana vita kwa kufunga na kutubu na kuomba ili uweze kutolewa pale ndio uweze kufunguliwa. Bwana anasema akija kutoa katika hiyo laana na amekupigania, usimsahau. Najua sisi tunapenda kusahau. Bwana asifiwe. Saa ile tunapigana tunalianga sana mpaka hata tunaweza kipaka matope. Saa ile tunafanikiwa tunasahau. Biblia inasema usijaribu kusahau. Endelea.
Naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee, nami nimekuendelea sana katika miaka yangu, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu.
Sasa unaona wewe ukiwa kama hapa uko mzee, siku gani huwa unaita watoto wako wote, unakaa nao kwa meza na unawaambia nyinyi ni watoto wangu, mkae hivi, mkae hivi, mkae hivi. Wewe watoto wako wengine wako wapi? Wengine hata hujawahi waweka pamoja. Umepanda kitu kibaya katika familia yako. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu itaendelea kuharibu familia yako, haitakuwa na msimamo. Maana Yoshua anatuambia aliwaita wote, akakaa, akawaambia miaka yangu inaendelea. Ninataka mjue ya kwamba Mungu alitupigania, akatutoa katika nchi ya Misri, akatuleta mahali hapa. Mkae hivi, mkae hivi. Wewe haufuniki watoto wako. Bwana asifiwe sana. Kama ni wawili hujawahi ita uweke pamoja uwapatie masharti. Unajua wewe ndio wakupeana nini? Mwelekeo. Haleluya. Wewe ndio utasema mimi ndio baba, mimi ndio mama. Mtakaa hivi, mtakaa hivi. Haujawahi peana. Kila mtu atajiongoza. Na wakijiongoza hivyo hauna msingi na familia yako. Bwana asifiwe. Ama mjaonaka mtu akikufa na anakaa moja hata mwaka. Watu wanabishania. Unajua usipofanya hivi hata mtoto mwenye ulizaa nje atakuja kubeba wewe kupeleke wapi? Moja, utakaa huko. Akisema huyu hawezi sikwa mpaka kitu fulani kifanyike. Na serikali sheria itamsikia tu. Bwana asifiwe. Tengeneza mambo yako kutoka leo, ukitoka hapa. Uiweke wazi. Haleluya. Endelea.
Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Tazama, nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki, yawe urithi kwa kabila zenu.
Basi unaona aliwaambia Mungu wenu amewapigania. Na nimekawa kila mtu urithi. Sisi vile tukawa kila mtu ako na urithi yenye Mungu alimpea. Kuna wenye wanafanya biashara, kuna wenye wameandikwa, kuna wenye wako na makampuni, kuna wenye wako na wholesale, kuna wenye wako na mtoto mmoja, kuna wale wako na watoto wengi, kuna wale hata wana mtoto. Yaani Mungu amepea kila mtu urithi wake. Bwana asifiwe sana. Na vile alikupea anasema ya kwamba kumbuka Mungu alikutoa wapi ndio ukafika penye huko. Alikupigania kiasi gani? Mbona unasahau madhabahu yake? Mbona unasahau neno la Bwana? Mbona unasahau kanisa? Mbona unasahau uliombewa? Hebu rudia na kukumbuka kwamba Mungu ulinitoa wapi? Kama si wewe singefika hapa. Kwa hivyo nitakutukuza siku zangu zote. Usigeuke kushoto wala kulia, kuwa faa. Simama imara. Hata watu wakucheke, wachana nao. Unajua kitu gani unatafuta mahali hapa. Hata waongee mambo kinyume, wewe hiyo ni yao. Wewe endelea kumngoja Bwana Mungu ili Mungu akutendee na kuonekanie katika maisha yako. Unajua kuna kitu utafanya kizuri katika hii ulimwengu.
Watu hawaje kucomplain. Ufanye vizuri watasema, ufanye vibaya watasema. Kwa hivyo kuwa na msimamo mzuri, ufanye mambo mazuri ambayo itakujenga imani yako na kukusaidia. Bwana asifiwe. Na msingi wa maana inatakana tuwe na upendo. Mtu ambaye anapenda mtu ako na wasiwasi naye. Kama mimi napenda mzee wangu, akisema anaenda semina, mimi najua ameenda nini? Semina. Lakini wewe utawashwa washwa, hello, hello, umefika, unaendeleaje? Uko kwa semina? Hata ana shida, hata mpaka kama akili yake ilikuwa sawa inaanza kuwa na wasiwasi. Shetani ashindwe. Ashindwe. Ako ama yuko? Sasa hiyo ni nini? Wewe ni mtoto ama ni mtu mzima? Ulioleka kama hujakuwa, kama hujakoma. Haleluya. Haleluya. Sasa kama mimi ni mwanaume, kuja mama. Nakutana na huyu na Bwana asifiwe. Kanisani mnaendeleaje? Kanisa Jumapili si kuwa kanisa liko sawa. Haya. Wewe bwana yako saa hii na fulani. Nimewapata mimi. Mimi mwenyewe nimewapata. Alafu kitu imekuja inaitwa nini? Vile unasalamia hivyo na mtu anafanya hivi. Sawa. Ukitaka kujua ni ukweli, kuja tu uone. Kuja tu ukae nikuonyeshe. Anakuonyesha kweli, unaona wanafanya nini? Wanaongea. Si utaamini? Aya, kichwa imeenda. Haleluya. Na hata hakuna kitu ilikuwa hapo. Ilikuwa tu habari mzuri, kanisani inaendelea hivyo tu. Lakini wewe utaweka mambo mengi mpaka utake hata kutoa manguo. Wina wakubira bari sasa ni omchunje. Eh? Nani alikwambia mwanaume vile alikuoa umchunge? Alikupenda ndiye akakuchagua akakuleta wapi? Kwa mchunga wala mnya. Nanyi wanaume mlioa kama mjaridhika. Bwana asifiwe. Mbona hukufanya research yako ya kutosha uridhike ndio uoe? Haleluya. Wangapi wanapigiwa simu mpaka wanachanganyikiwa penye wameenda mkutano na wanawake wao? Yaani anaweza pika hata ukikata anapika, unakata anapika mpaka utoke nje. Mama fulani halo. Wewe nimepiga simu hata uchukue. Kutoka saa hii. Sasa huyo mwanaume anatafuta black, wanaita blacklist. Anaangalia blacklist, anakufinya, anakaa kwa seli. Sasa ukipika anakuambia peace. Ukitaka kujiua, usipojiua, nani amefanya akawekwa peace? Sasa umepika, niko kwa mkutano, nimepeana heshima, nimeenda nje unanitusi. Si nikuweke kwa black? Ndakamala mkutano, nifungula. Lana kujaja kuibana sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lana uko na kurie. Tukitoka hapa unajua tutaendelea tu na tabia zetu ama itakuwaje? Itakuwaje? Tena kuna nataka kumaliza. Tena kuna wamama wajui kupika. Chakula inanuka unapelekea mzee. Osha chakula vizuri, pika vizuri, kula na mzee ukicheka naye, unasukumia mzee chakula yenu huko. Yaani kula leo kuja na chakula iko hapo. Mzee anaitwa sasa hii chakula yenye naambiwanga tu kula peke yangu hii. Iko namna gani? Mbona akuli ananipatia tu wewe? Mimi kila siku nakula tu na wangu. Kuli. Hata wageni wakuwe kwangu. Ukali yao hapo, yangu na yeye hapo. Tena tunajua meza yetu. Tena meza yetu yenye tunakulianga ni ya kilasi. Tuwezi chukua meza mzuri tupatie mgeni. Na mzee wangu na yeye na mimi tukulie meza mbaya. La maua. Bwana asifiwe. Chakula pia inachangia mzee kata hawezi enda hoteli. Akienda hoteli anatesti ana Chakula yangu yuko inakuanga tamu. Anakuja wapi? Kama anatamani samaki, badala ya kukula kwa hoteli atanunua samaki alete, anajua itapikwa vizuri, atakula akitulia nyumbani. Hey! Haleluya! Yaani kununua tu kitunguu saumu, ununue pilipili hoho shilingi 10 peke yake, ununue na nyanya, na ukula kashera kakatinga katiti nora. Huwezi fanya hivyo mzaa kupende. Na bibi yako umbwa ama mtu? Eh? Watu wakapa hata kupika kwa nyumba. Inafanya tu anatembea. Nimeenda kwa dada yangu ni mgonjwa. Anamaliza huko siku 3. Oh, wamesema mama yangu mwenye alibaki ni mgonjwa. Anamaliza wiki moja. Oh, sijui walisema nini. Wamenya tanochenda hata hautaki kukaa nyumbani. Kaa nyumbani. Hako mama wa tabia hiyo. Anasinya. Kwani kama mama yako ni mgonjwa ulizaliwa peke yako? Si mwingine angoje wewe ukae nyumbani. Ah. Mimi huwezi nipata kwetu tangu nioleke. Ndio sababu sijawahi pikwa hata siku moja. Wewe ni siku gani uliuliza mzee wako chai ama ukali? Akirudi, beba mkono. Nimuulize kwani. Hebu beba kama unaulizana. Mungu akubariki mmoja peke yake. Ukiongeza mimi wangapi? Yaani wamanya sana aje na jioni na uyuka no kusema bubuo. Muulize unakunywa chai. Alikuleta wewe kufariji moyo wake kila. Na sasa kuna wanaume ukisikia akisema chai na manyani lunch wote. Chai haraka na sawa sawa. Mnanisikia kweli? Pika chai yenye amesema. Tena kaa hapo mwakako wewe akunywe kunywe. Na nyala sasa lomo si yeta wikala wanywe na nomera to. Unajua? Haleluya. Amekuja kukaa hapo ili wewe mwenyewe uanze. Wale wenzi. Nimetembea hivi, nimetembea. Sasa amekuja amemwaga chai, amekumwagia amekaa, lakini uliza chai. Ongelesha yeye. Ongelesha yeye. Ongelesha yeye. Haleluya. Yaani haleluya. Ukimaliza hiyo sasa unaenda kwa simu. Ukimaliza simu unaenda kwa remote. Sasa mwezi mliupisa hivi. Mtabadilika. Ongea tu na yeye. Bwana asifiwe. Wewe usipoongea na yeye hakuna mtu mwingine. Ongea na yeye. Bwana asifiwe. Unajua nasema namaliza tena ingine inakuja. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mama mmoja alikuja akaniambia bwana yangu amenichokesha, anasema lazima nivae longi. Hey, mimi nafanya counseling vitu mingi. Na mimi sitaki kuvaa longi. Bishop, nifanyaje? Nikasema alikwambia longi yenye unaweza vaa uongeze nguo ama longi tu ya kukushika, ati ya kunishika. Na mimi mama ukiangalia shape yangu sio juu. Yaani ni mwembamba. Haleluya. Ni mwembamba, sasa unamwambia avae longi alafu ni mrefu. Sasa haleluya. Sasa mimi nilimwambia utavaa tu longi kwa sababu huyo ndio boss. Enda naye kwa duka achague longi. Lakini akikwambia tu vaa longi, vaa na anunue usivae. Yeye mwenyewe achague. Ili ukivaa isilete shida. Ukivaa na una si wewe ndio ulininunulia. Kwa hiyo siku hizi unavaa longi, si wewe ndio ulisema nivae. Bwana asifiwe. Lakini akisema vaa longi na unaenda kununua tena atakuchapa. Siku hizi wewe umeanza namna gani? Mbona umevaa longi? Mbona imekushika? Bwana asifiwe. Alafu kuna wanaume wataki kuona wanawake wao saa yote na kitambaa.
Kitambaya, kitambaya, yaani kutamba ukamenya kumurwe. Kama unaomba funga kitambaya. Ukimaliza kuomba chana nywele, kaa mzuri. Sawa? Lano amenya sana itamba kumurwe bari waokoke kitambaya. Umeokoka, umeokoka. Umeokoka, umeokoka, umeokoka. Kitambaya. Na hata Biblia inasema kitambaa haitapendeza bwana yako. Na basi ndio hakuna tungesoma iko hapa kwa Petro. Chenye kitaka kitu ambayo itafurahisha bwana wako ni wanaume wanapata makucha, wanapata nywele, wanapata shepu yako. Hawapati vitu vingine. Sawa? Sasa haleluya. Shetani toka. Sasa shepu yako ikaje? Iko namna gani? Wewe unatembea kwa nguo ama bora umevaa? Bwana asifiwe. Nywele. Nywele lazima. Shona kama mimi naona niko na mwanya. Kuna wamama wengine hata wanatamani kuwa na mwanya. Anachukua kijiti mpaka aweke. Lakini kuna wamama ambao vile alikasirika kutoka aoleke mpaka leo hajawahi cheka na bwana yake. Yaani yeye ni serious tu. Oh, rebo wanje wenyu marula hii mloka yona. Uko kwenu wachawi wako ama namna gani? Ama uliitwa jina ya mchawi? Hata kama ni mimi mwanaume uniletee tu chakula, ucheki au uongei, ati bora umepika. Siwezi kula. Sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata zaidi ukileta hapa wanawake wawili tu, tupeane mtihani. Mwenye ametengeneza nywele yake vizuri na mwenye amefunga kitambaa imefika hapa. Unaona? Haleluya. Hii kitambaa haijaribu sura. Sasa nyinyi mmeshindwa kufanya yale inatakikana kulialia. Fanya ile na utaona unakaa na amani bila wasiwasi. Umeona hiyo sura? Unajua mimi kuna siku huyu Simon Malaika Reverend alikosa kunijua. Nilienda tu kwa salon, nikatengeneza nywele, nikavaa kiatu na nguo, nikavaa kitu vizuri tu. Yaani nipitako tu. Sasa vile nilienda sasa kwa nyumba akasema, Oberenje. Haleluya. Akasema lakini mambo ya wanawake po. Haleluya. Atusimame. Haleluya. Wamama kupika pika michomo wakuje. Noma nyino naulile kwa wenyao deveresi abantu la makuwa kwa msata wewe. Wewe mwenyewe huwezi kumjua mpaka watu wakwambie kuja.
Domo haya badeza
Sisi vitomoka wanapatikana. Bwana asifiwe. Yaani kama uamini bwana yako kuja.
ukiita mtomo sukari watakuja.
Haleluya. Mara ya pili kama uamini nyumba yako kuja. Naona utata unauka. Kuja. Kama uamini mzee wako vile anatembea vile anakaa, yaani wewe huna imani na matendo yake. Mungu akubariki sana. Kuja hapa. Mwingine
Kubwa
wacha kujificha, kuja.
huyu Yesu ni wa
Mwingine Vita huko nyuma na unaenda kusengenya mzee. Wewe mzee unasengenya mama. Haleluya. Wale ndoa imebomoka wanaishi peke yao, kuja. Kama unaishi peke yako, ndoa yako iliharibika, njoo haraka haraka hapa mbele.
Hili ni wa neema, Adonai ni wa neema kubwa.
Kuja mbele.
Hili ni wa neema, anaweza ni wa neema kubwa.
Kuja mbele, kuja mbele.
Neema, huyu Yesu ni wa neema. Pili nikikumbuka uliponitoa napiga magoti kukuabudu.
Oh, ni wa neema.
Wa neema, pili ni wa neema, Adonai ni wa neema kubwa. Neema, huyu Yesu ni wa neema.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Tunaombea wapendwa kwa ajili ya maisha yao. Wewe mwenyewe ndio ulipeana ndoa. Baba, fungulie njia warudi katika ndoa zao. Mahali uliwapangia Baba uwatendee. Shetani ambaye alibomoa ndoa yao tunakataa katika jina la Yesu. Shetani to! Pepo to! Shetani to! Shetani to! Shetani to! Baba, utawafungua watarudi katika ndoa yao. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Na Mungu awatendee mema. Tukae. Atubebe. Huyu dada ameleta, alisema, hebu beba hii. Alisema hiyo hii meza ya mimi nimepita kiwango ya hii. Sasa hii ndio amenunua. Tutaweka hapo tutoe hii, si ndio? Atuombee. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neema yako. Tunaombea dada, amebariki madhabahu. Utambariki kazi ya mikono yake na watoto wake. Mfungulie baraka kwa sababu yeye ni Bwana. Laana, umaskini kufunga maisha yake Yesu ondoa. Hata amenifanyisha nimesema na asante kwa Yesu mkombozi nimeomba. Mungu akubariki sana. Asante kubariki madhabahu. Asante kumbariki na food. Haya, tunafunga mkutano ama
Bulale bwetsere mushalo muno bulo musala abandu bakwitsanga likatiko amba Yesu amba Yesu amba ambonya bandu amba Yesu amba. Sisi tena chocharulia chalibulangwa chamala itala inyalinda bandu bobo amba Yesu amba Yesu amba ambonya bandu amba Yesu amba. Bakonya Ibrahimu nende Lutu chinyanga chaile Sodoma Kusaya nayatamba ambonya bandu amba Yesu amba ambonya bandu amba Yesu amba. Eshalo shiwere amba shikhuli nomulembe amba shikhuli nomulembe amba